8. La kwanza kabisa ambalo Katibu Mkuu natamani tulisimamie kwa nguvu zetu zote ni kuona taasisi zetu za uhifadhi ziendelee kuimarisha uhifadhi na shughuli za utalii kwa kushirikiana kwa karibu na idara yetu ya utalii, hususan katika uendelezaji wa mazao mapya ya utalii. Nirejee maelekezo yangu niliyotoa wiki moja iliyopita. Sisi tumejiwekea malengo. Angalau kila mwaka, kila taasisi tulionayo ndani ya wizara hii inayohusika na uhifadhi na utalii ije na zao moja kila mwaka ambalo halijawahi kutangazwa tangu nchi yetu imepata uhuru. Naamini vivutio ni vingi. Kazi aliyoifanya Mheshimiwa Rais ilikuwa kutupeleka duniani, tumefika duniani. Sasa lazima kila mwaka tuongeze kivutio kimoja, zao moja la utalii ndani ya miaka 5 ili tuweze kufikia malengo tuliyopewa ndani ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mbili, inaitaka Bodi ya Utalii Tanzania ifanye kazi kwa karibu zaidi na taasisi za uhifadhi na sekta binafsi ili kuhakikisha mazao ya utalii yanatangazwa kikamilifu ndani na nje ya nchi yetu. Hilo zao moja lazima tuliseme la kila taasisi na lazima lifike kule duniani. Hii ni kazi ya bodi yetu ya utalii. Fanyeni kazi kwa karibu sana na sekta binafsi ili tuweze kuendelea kupokea tuzo zaidi ya hizi. Tatu, idara ya utalii, endeleeni kusimamia utekelezaji wa sera na sheria ya utalii ili kuboresha mazingira ya biashara, kuvutia uwekezaji na kuongeza idadi ya watalii. Changamoto za kikodi na zisizo za kikodi, changamoto zinazokwamisha watalii wetu kufika, kama ziko ndani ya sera zetu, ndani ya sheria zetu, tuzishughulikie kwa wakati. Tuwafikie wadau wetu wote wanaoshughulika na utalii, tuseme nao, tujue yanayowakwamisha kwenda mbele na tuyashughulikie kwa wakati ili tuendelee kufurahia ushindi huu. Nne, vitengo vyetu vya habari, mawasiliano na tehama vifanye kazi kwa ubunifu